Ni Gairo Festival na tupo hapa Gairo kwa ajili ya burudani tu, ndicho kitu pekee ambacho kimetuleta hapa. Mafeeling yametukusanya wote, tuko hapa kwa ajili yenu, au sio? Na mmoja wa wasanii ambaye atawasha moto kwenye stage si mwingine ni my big brother K2GA, kama ambavyo unaweza kumtazama, na yuko hapa kwa ajili ya kufanya sound check, kukagua mziki uko vizuri, wapi pamepelea, wapi panahitaji kuongezewa vitu vidogo na nini. My brother, mambo vipi?
Bwana poa mzee, ni aje?
Kama mwingi.
Kama kawa.
Mwili umekubali usiache gym.
Ah, bado sianza gym.
Ah, bado hujaanza.
Bado. Lakini nikianza itakuwa sawa.
Hivi tu kidali ukianza.
Aidha kwa nimenenepa hapo naambiwa kidali.
Okay. Okay, mzuka mwingi lakini.
Kama kawaida baba.
Mimi nimefurahi kukuona, lakini pia ningetamani kusikia neno lolote kutoka kwako kuhusiana na Gairo Festival. As we know, tukio hili limeandaliwa na producer which nadhani mara ya kwanza au ya pili kutokea kwa hapa nyumbani Tanzania.
Ni jambo zuri sana, ni jambo ambalo vijana wenzie tunampa support na alichokifanya ni namuomba Mungu pia asiachie hapa, aendelee pia. Bwana ndio maana tumefika hapa Gairo leo kwao, nyumbani kwao, katukaribisha vizuri kabisa, tumefika, tumeenjoy, mazingira yako poa na hisi kitafanyika kitu kizuri zaidi usiku wa leo. Yeah.
Ilishafika time K2GA akasema ipo siku nitakuja na nitarudi nyumbani labda na mimi na homecoming yangu.
Mimi napigiwa sana kelele nifanye hicho kitu. Lakini nasema muda sahihi ukifika utakuwa upo sahihi sana. Yeah.
Nini ambacho kinakwamisha?
Hakuna kitu kinachokwamisha, lakini natamani kuwa nyumbani wa enjoy sana kupita hata watu wengine watakuja kuenjoy. Unajua kuna hiyo unawaalika watu afu watu ndio wanakuja kuenjoy nyumbani kwako. Mimi nataka ni enjoy mwenyewe na watu wangu. Yeah. Yeah.
Sawa. Unafanya vizuri sana. Nikisema wewe ni moja ya wasanii ambao unafanya vizuri, hii inamaanisha. Lakini pia tukiongelea kitu ambacho kinafanyika hapa, labda stage hii hapo kubwa, ni nini ambacho au kuna kitu chochote ambacho waga kinakupa wasiwasi before ya kupanda kwenye stage na kutoa burudani kwa mashabiki zako?
Sijawahi kuwa na wasiwasi sana sana tu wasiwasi wangu kuwa muda ni mchache sana, ambayo kuna labda dakika 2 au dakika 1 sijui ya mbele yangu ipoje. Ni swala la kumwomba tu Mungu nifike huo muda sahihi na nifanye kitu ambacho nilichokipanga. Yeah.
Tuko mwaka na 2025, mwaka ambao unaona wasanii wameamua kutoa album, kufanya kazi na vitu kama hivyo. Kwako plani zikoje kwa mwaka huu? Kwa sababu naamini wengi wanakuangalia. Last year ulikuwa ni mtu ambaye unatoa ngoma, una relax baada ya muda fulani. Kwa mwaka huu ikoje?
Nimekuja kugundua kwa sasa hivi sisemi chochote.
Kwa nini?
Haki ya Mungu, nikisema vitu kama haviendi hivi, sivifanyi vile ambavyo vinavyotakiwa. Bora nisiseme niwe nafanya. Yeah.
Kwa maana ukiwa unasema plani zako watu wanakukunjia au nini?
Sijajua inakuwaje, lakini kuwaga kama hazitimii 100%. Yeah.
Tatizo nini labda?
Tatizo sijajua, nahisi ni wakati tu. Yeah.
K2GA anatembelea sana njia za bosi wake kwa sababu bosi wake alikuwa ni mmoja ya wasanii ambao anaweza akatoa ngoma moja mbili tu kwa mwaka.
Sio kweli, Alikiba ni Alikiba, K2GA ni K2GA. Yeah.
Futi njia zile.
Sio kweli.
Niliwahi kuona hii comment nadhani kwenye mitandao kuwa Alikiba ni moja ya wasanii ambao hapushi wasanii wake ukilinganisha na record labels nyingine. Iko hivyo?
Sijui. Kama ulivyosikia wewe na mimi sijui.
Unaona iko fresh?
Mimi naona iko poa tu.
Okay. Sawa. Umekuja Gairo mwenyewe, umekuja na shemeji?
Hapa niko mwenyewe.
Hivi upo kwenye mahusiano?
Mahusiano. Mahusiano. Hata sijui.
Hauelewi. Kuna mmoja ananiambia K2GA bwana ana mamake mjini ambaye anamweka vizuri na nini.
Bi mkubwa. Mamangu naye. Mama naye yupo haki, unamshukuru Mungu. Yupo na afya njema na Mungu amweke sana sababu yeye ndo mtu ambaye nampenda sana. Yeah.
Kuzingatia vizuri.
Kabisa. Mama nakupenda sana.
Anakufungia ndani na nini, unaona karangi kanazidi kunawiri.
Ai, rangi yangu tu.
Sio kwamba mama anakufungia ndani na nini.
Mama kwanza sikai naye, mama ipo kwake, mimi nipo kwangu.
Unaona mara moja moja sana.
Tunaonana kila siku nikiamua.
Kila siku ukiamua.
Mamangu nampenda sana.
Okay, sawa. Mimi ningependa nikuulize swali hili kama ikitokea siku moja una date maybe na mpenzi wako, kwa sababu kuna muda mnakuwa pamoja faragha na nini, kuna muda mnakuwa kwenye moment nzuri, mnarekodiana video fulani hivi nzuri na nini, faragha ikatokea mpenzi wako akavujisha maybe hiyo video kwa sababu tu anahitaji kitu fulani kutoka kwako, reaction yako au nini ambacho utafanya?
Sijajua itakuwaje, lakini hakuna video ambayo tunaweza tukashoot hivyo mpaka ikavuja ikabaki ndo iwe, haiwezi kuwa, na sijawahi kufanyaga hivyo vitu.
Wewe ujirekodi hizo?
Nikiwa na mpenzi. Ah, sijawahi.
Huwa unamwambia azime simu au hutaki kabisa?
Nikimpata nitakuwa namwambia asitaki kabisa.
Mama, si mama?
Sasa huyo mama yangu tena mbona nilivyochanganya wewe? Mama yangu hii sio silana hiyo. Acha ujinga.
Mama, hapo tukamzungumzia mashangazi ndugu yangu, na unasema umetulia.
Shangazi, mimi sina shangazi bwana. Sasa uko unachanganya mada hapo. Mimi nipo.
Mama anakutuliza vizuri.
Ah, sasa hapo sasa unanivuruga. Da, nitakuwa nimemkosea, usifanye hivyo.
Hujakosea bwana.
Nimekosea kweli. Nilikuwa sijakuelewa na maana.
Unaelewa vizuri ndugu yangu.
Yeah.
Basi mimi nikushukuru time yako my brother.
Bwana Sheikh, asante sana pia.
Ulikuwa unasema sheikh?
Hapo nitaka niingie mboko. Asante na thank you. Kwa hiyo nataka nichanganye. Asante toa kichina hivi.
Asante sheikh.